Hey, what's up guys? This is your boy Vibes with Craig and I'm back again manze. So nimekuwa msick kiasi, nimekuwa na cold, ukisikia hata sauti yangu ni kurecover na recover. But I decided manze, lazima nipatie mbogi yangu content and that's what I'm doing. That's what I'm doing. So I've been nimeshika simu yangu, I think it's jana. And what I realized about my FYP ilianza kunirekomendia vitu zingine kuhusiana na crime. And the funniest thing about this crime zenye ilikuwa nirekomendia, I came across some teenage bad boys from Umoja. And it was very, very, very uncertain. But I did my digging na nikagundua kuwa kuna watu wa Umoja wameanza kutembea na mamashete, wameanza kutembea na marungu, wameanza kutembea na mavisu, madaga zile za Rambo, zile unazijua, and many things. They are just armed. And today that's the main topic yenye tutakuwa tunaongea. And I don't want to take so much time of you na introduction. Let's jump into this video. Let's start the presentation. Check it.
Umekuja kuanza leo.
Anza lini?
Umeambiwa leo na ukakuja toi kuanza leo.
Sasa hii kibanda ya kwanza umenunua, ulikuwa unafikiri ya pili si ya mwenyewe. Bombolulu naishi kwa una
Mlete tiles, mlete tiles tuchome hawa watu. Mlete tiles.
Karibu na
It is unfortunate that it came to result to this. Na most of this inatoka, hii pressure yenye hao watu wanakuwaga nayo inatokaga na one thing. And let me show you the penye pressure inatokeanga. Hawa toi, hawa vijana wafuata maceleb kama hawa.
Siku ni zombo hapo wakudumu tunadumu, tuko na mbogi hapa alongside. Tunajua siku zombo tunadumu kwa kuwakilisha kila pande, na hivyo ndio iko, tunashikana na watu watumane, si ndio? Siku zombo.
Na kwa wale wanaweka chuki, wewe utaweka chuki na unaona tu watu wanaburuka kuburuka tu hapa.
Unaona nini? Acha wivu, utanyongwa na mate ukufe brother.
Kabisa. Pesa ya kukula na kusave tuko nayo. Wewe vijana msitumike, vijana msitumike.
Ai, gang gang siku zote tuko na gang nzima wa kudumu.
So these are the type of influencers when you want to influence these kids to do crime, because they dress like those guys when you wanaibianga watu. Like there's no difference. Utasema ati hawa si mathegi. Like which logic? Ni Nairobi gani unaishi? Hauwezi ona hawa ni mathegi. Yeah. Hawa ni mathegi, hawa ni magengeng, hawa ni ma yeah. So they use this social media to recruit people. Now, this is the incident that happened, I think 3 days ago. I saw it, it happened 3 days ago. And this is what's it's really happening in Umoja.
A very warm welcome back to Prime Edition. Onto a story we highlighted for you at the beginning of this broadcast. Tom?
Absolutely. Police here in Nairobi, Kenya, have arrested a member of a teenage criminal gang allegedly terrorizing residents of Umoja Estate. Nairobi Regional Police Commander George Seda, while confirming the arrest, said that the police are in pursuit of other gang members who were close to 20.
He, at the same time, assured Nairobi City residents of their security and warned any criminal gang operating in the city that their days are numbered.
Videos of teen gangs terrorizing and threatening residents of Nairobi Umoja Estate have gone viral. The juvenile gang, comprising more than 20 young men, is said to be armed and daring. The
It's just not something that I'd like it to happen again. Vijana waliangushwa back in 2013, 2015. Vijana waliangushwa. Mi naishi Kayole. Mi naishi Kayole manze. Mi naishi Kayole. Na nasikia kulia sana nikiona vijana wameanza kufanya hiyo. Personally, mi naishi Kayole manze. It really pains me to see that kids wenye wamekuwa wakifanya challenges Watoi tu wadogo. Hata I saw another one mwenye mi ndo nimemlea in short manze, and you don't really know what they turn out to. Unacheki, unapata tu mtu yeye anashika tu TikTok na anaanza kuona mavideo za kina Patelo wakiringa, wakionyesha mapesa, they apiga chains hapo manze, apiga mangoto, na anakuwa inspired, anakuwa inspired. There's no difference bana.
Gang has spread fear and panic among the residents, who also claim a life has been lost in the hands of the same gang. The state of affairs has caught the eye of top security apparatus in the Nairobi City County, with the regional police commander George Seda revealing one of the gang member has been arrested.
In relation to this one, there's only one. I know once they have committed crimes, they run away. But you run away, but you will not be running away from law.
It's true bro, nakwambia vijana waliangushwa. Vijana like ani sijui nitawaambiaje bro. Mi nilikuwa nafanya kwa movie shop, na nilikuwa nafanya kwa movie shop ya Khaligraph Jones Kayole. Kama ni mswayolo unajua ilikuwa inaitwa Dope Boys ama Blacks. I worked in those two movie shops, and hizo two movie shops ziko karibu na penye the most wanted criminal ever existed in Kenya alikuwa naishi. Manze, these guys walikuwa wanachapa masanse maridhe hasa, walikuwa wanazipepeta tan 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 tan. Yani Kayole ilikuwa ni kama huko hizo maeria za Israel, hizo maeria za Palestine, ilikuwa tu ni ma ten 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 ten. Hata kuna siku moja huyo boys alikuwa anakuja kwa shop kununua movie, alafu unajua mimi nilikuwa najua kuuza movie, so alikuwa anakuja ananiambia, "Cheki, ni select movie mpya za crime," na mchapia Snowfall pa inaenda inambamba. Nakaa ujaenda ujecheki Snowfall, by the Snowfall ni series ingine kali manze, inaenda na mbamba. So kuna siku ashai kuja na ridhe akaiekelea, alikuja na ndenga akaiekelea kwa toja. So akiangalia hizo poster za movie shop, ndenga ikainuka juu. Na unajua macustomer, kuna wale macustomer they don't, by the Kenyans we don't really care. Hata msee akikuwa wanted, hakuna mtu atashika hiyo sura aanze kukumbuka. So hata watakuwa wanajua ni mweni. Alikuwa anakuja na kahood, alafu amenyoa na wembe, ama anajimonyoanga na wembe, alafu anakaa tu msee tu, anakaa tu kagadhe, hakuwa na mwili bigi. Mafans kuona hivyo, gani iko juu? Na huo msee aliangushwa. Hakuna msee kwa history ya gangsters ashaiua masanse kama huyo jamaa, lakini aliangushwa. There's no shortcut manze, haunanga part 2. Mimi nitashinda nikiwaambia haunanga part 2. Hebu ona watu even wadogo,
Mabongado.
Bado jeshi ni ya East Side, tunang'aa, sura ni
Eh.
Umekaribishwa huku.
zile zile, tujaibadilisha.
Zile zile. Zile zile.
Maboy, kuna na bado kuna maboi wa West huku hivi naona na bongo matako matako.
Bana.
Wakae wakijua aje East kwa mabist, wakitaka wasupa wanakujiaga East.
Eh.
Wakitaka vitu kalikali wanakujiaga East.
East.
Yaani nyinyi, unajua
Marufuku.
Marufuku zote East.
nyinyi, si ndio tunafanya mnaishi sawa, juu wenyewe tuko tumeprovide vitu wenyu matako nyinyi kwa.
Wasanii wa deadly wote Eastlando.
mchiki venye watu ni wadogo, chiki venye hawa watu ni wadogo. Huyu msee anakaa amezeeka lakini ni mdogo. Mi niko naelekea 30 years, but ukiangalia sura yangu na huyu boy anakaa amezeeka, lakini hajafika hata 24, hajafika hata 23. The streets are very very harsh. Naona nawaambia mkiendelea kuona vitu kama hizi zikipostiwa mnachochana. Mi ni msoa East, by the way, mi ni msoa East, mi ni msoa Yole, mi ni OG pia mi kiplani, lakini si design yenyu. Mi ni OG kuchapa wera, kutoa msee do kwa mfuko na akili. Si ile ati hizi ati tunapiga lap na mapanga na upini tunaanza kutoanisha wasee. Piga hesabu za hapa. Piga hesabu za hapa. Na hii social media by the way ita change vitu. Niliwaambia social media will change most of the things ita change kwa social media.
Kwa sasa social media imepanda bei mpaka sasa watu wameingia kwa mpaka wezi. Unaona tu ni thegi. No, huu ni thegi, huu ni thegi. Cheki asi.
Vijana wa West nyinyi, vijana wa West. Naona kijana wa West hapa anatupa tupa mdomo, hata kupiga mbao za vichwa. Vijana wa West nyinyi. Wewe kijana uko na mdomo mingi, umeweka mabati kwa mdomo unatupa tupa mdomo wewe. Takunyoa. Wewe takunyoa kila kitu. Wewe. Unaona takuchekesha? Takubakisha, tunakukujia tusipatane pale popote.
So imagine these are the videos that our children are watching on TikTok. Hizi ndo zile videos zenye unapeanga mtu hii simu alafu anapata kwa TikTok. Anakuwa inspired. Ana feel like being a gangster. Anaona Patelo ana flash cash. Anasema, hey, like being a gangster inakaa dope. Anasikia ma lyrics za kina Toxic Lyrikali. Anasikia ma lyrics za kina Mbogi Genje. I'm not saying that it's bad to sikia hip hop. By the way, ni hardcore hip hop fan. But just hutainiona mimi nimetoka kwa base nimeenda kupona msee. Naambiaga hamnaga part 2 in life. Ukiamua sasa utakuwa mwizi, trust me, kuna consequences to that. It's just easy. It's simple, manze. It's simple. Cheki tu venye mse anakuanga, cheki venye mse alikuwa harassed kwa streets tu. Hata mse hakuwa na haja na sai on camera ndo naambia TikTok siku hizi imekuwa weapon ya magangsters.
Unaheshimu nani? Hebu salimia mafans.
Tulia hapa kwanza. Salimia mafans waonyeshe hivi.
Mwambie siko baya.
Mwambie siko baya.
Vijana mwambie siko baya.
Mwambie siko baya. Siko baya.
Bonda.
Mwambie siko baya, unabonda, unabonda.
Oya, bonda.
Tabu bonda ukionyesha siko baya.
Tubonde.
Hii design cheki siko baya.
Kwani
Mwambie hivi.
I don't care if that guy is a homeless person. I don't care if this guy ni msitu wa kawaida, but this is the kind of things eh? Unapataga, hebu ona hiyo choche, hebu cheki hiyo choche, cheki hiyo choche, cheki hiyo choche. Hey bro, wacheni ujinga maboys. I may not have enough. Ani acheni tu hizo man. You're still young. Kwanza ni vijana wadogo wenye bado wanaishi kwao. Si ati ni msee ametoka ameenda kuhustle. Unajua kitambo ilikuwaga wezi ni watu wa big, unapata mtu mwenye ni mwizi hata ako na 30, mwingine ako na 28, mwingine ako na 40. Yaani wezi walikuwa watu wa big, unajua tu ni shida inampeleka pale. Lakini bana mtu mdogo 18 years, what are you doing bro? Trust me, ile saa pia utaonyeshwa hivi. Unajua kama unachukua life ya msee ukijiita tu ni bad boys, bad boys, jua kuna msee pia utaeki, kuna siku tu Mungu atasema na siku yako imefika buda. Utaekelewa hivi. There will not be, hakutakuwa na law, hakutakuwa na meaning ya law hapo, hakutakuwa na meaning of life. Itakuwa tu ni punishment, because you live by the sword, you die by the sword. Na kama unajua kwa umeona unataka kufikiria kufanya hizi vitu manze, chorea. Chorea. All in all, this is your boy Vibes with Craig manze. Nataka tuone ka video fulani hapa kanachekesha tu, nisema tu maybe ndawachezea tukienda. And this is a good guy manze. Msee ako na creativity, ameamua ku earn na TikTok. Na wengine ndio hao na flex crime kwa TikTok. Hebu cheki creativity yenyewe boy amenini manze. And a big up to the guy. And checking it tukiendaga siku zombo.
Baby girl, I'm so glad you agreed to come and see my mansion. By the way, did I tell you? You're just like the sunrise, breathtakingly beautiful.
Wow, manze buda ulisikia chenye ilihappen ya bibi ya Theory manze.
The Umoja Uma.
Man, Theory huu mfupi, imagine manze bibi yake.
Rada, rada.
Ai, majamaa mko tu hapa na ugali jafunikiwa pale.
Awe buda, chill, stories za ugali man, hapa tuko story serious man. Imagine bibi ya Theory
Chill, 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 ndule hata ndule. Usimguze, acha kumteke, acha niteke.
Silence, nyenje.
Hey.
As you know, our brother Mr. Theory amepoteza bibi yake. Ah, pole sana, pole sana Mr. Theory. Bibi yake, for those of you who do not know, alipigwa slippers ya shingo akienda kulamba kijiko ya uji. Things that happen every day. May her soul rest in peace. Pole sana Mr. Theory, pole sana. But it is time to stand as one.
Ai, sasa mwenye nyumba atatuua hadi lini?
Mwenye nyumba? Ndugu zangu, sisi ndo wenye hii nyumba. Alitupata huku na atatuacha huku.
Would you like some wine?
Yes, please.
Nataka uende fly past huyo dem, hakikisha amekuona, hata lala huku.
What do you expect?
Wow, kumbe you had snacks all along.
Oh, oh shit. Oh, ah. Kama unataka nifanye video kama reactions za video kama hizi huko kwa YouTube or whatever, manze ingia kwa Discord hapo down, manze join, ni free. Tuma clips, tuma links. I'll do reactions for you guys. But all in all, this is your boy Vibes with Craig. Peace out.